Hello guys. What a friend we have in Jesus. All our sin and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we forfeit. Hey, hey. Wow, what a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. Everybody need a friend. A friend like a friend. Are you getting me? Everyone need a friend like a friend. A friend in Jesus. All right? A DCI friend. Everybody need a friend, a DCI friend in their life. What do I mean? I remember it was not so many days or many weeks. Like everyone was saying, oh, Frederick, he should go. He should go. He's not a friend. He left, alimwacha Senior David akapigwa na magaidi. But I had faith in him. And I came here and I told you guys, he's not gone. Okay. I love that. I love that. Now, kila mtu anaimba wimbo. Like, what a friend we have in Jesus. Eh? Yani kila mtu anataka a DCI friend in their life. Why do I say that? Because watu wengi wamekuwa na Senior David kwa mwaka moja. Kama mimi nimemjua Senior David, wacha tuseme from last year June, if I'm not wrong, last year June, it will be 1 year next year, I mean. And no, next month. I mean, next month it will be when I started watching Senior David content. And I am so glad that I started watching him because I have seen good work he been doing. Naongea English. We, hey, Mungu asifiwe. Kumbe mtu anaweza ongea English bila kujua mpaka inatokea kwa mapua. So, wakati nilianza kumuwatch, kwa kweli kulikuwa na hizi kesi nyingi zilikuwa zimeenda za kina Karen ama sijui alikuwa anaitwa nani. And then came DCI Fred. Na wakati aliingia na kukakuwa na mambo, alafu yeye ndio alikuwa, by the way, alikuwa DCI wa kwanza kusaidia Senior David. I thank God. Hajawahi mubetray, yani hajawahi musaliti kwa Kiswahili kisanifu, hajawahi musaliti. And we thank God for that. And now kumekuja wengi wakienda, wengi wanajifanya ni ma DCI, ni maofisa, wakienda, wengi wanaenda wanakula hongo pale, wanakimbia, wanakula hongo, wanakimbia. Na wengine wamekuja pale, wengine tuliwajua kwa ugaidi, lakini wamekuja wakienda, wakienda, wakienda. And now tukapata huyu ambaye tena alipendwa sana, tall and handsome guy. Tall, sijui tall and handsome. Akakuja na yeye akiwa na ile nini roho ambayo ilipendwa na watu sana. Wasichana walikuwa wanalala wakiwa wet. Ehe. Lakini sasa hivi kila mtu anarudisha wet yake, ana mesa. Ana mesa sa huko ndani. Kwa sababu unajua wakati mwingine kuna a brother, God anaweza kukupea a sister, yani si lazima msaliwe pamoja. Mungu anaweza kukupea a brother, a brother si ule mmesaliwa pamoja, lakini muwe ni kama kitu kimoja, yani mnapendana. Yani hata ukitaka kumsaliti unashindwa kwa sababu ni mtu ambaye unaona karibu ni wa karibu kweli. And I thank God for that. So why I'm saying this, and I am so glad this year Frederick came back in the month of April back, and within 3 weeks ameshika magaidi wengi na hakuna gaidi ambaye ameweza kutoroka. Na Charles alikuwa anashika watu na wanatoka I think only the next day.
But nobody who realized that there was something that was going on. But I told you guys, there is something God always do. Wakati mwingine kuna mtu fulani anaweza ondoka kwa maisha yako. Si ameondoka ndio wewe uteseke, lakini ameondoka ndio mtu ule mbaya aingie, ndio muweze kujua kuna watu wabaya na kuna watu wazuri. Kwa sababu wakati DCI aliondoka mwezi mmoja, nakumbuka vizuri watu walikuwa wanamuulizia ako wapi, ako wapi. And then sasa ndio Charles akaingia wakiwa na Njage. They were doing good job, but ni ile job ambayo ilikuwa inajificha hivi, mtu hajui kama wanafanya real. And then unaona kama vile hiyo chemba ilikuwa, I am trying to say like kuna Mungu anaweza kukutumia kwa maisha yako na akuje ndio muende safari ya mbali. Na kuna mtu Mungu anaweza kukutumia kwa maisha yako, akutumie alafu akufupishie safari yako, yani ikuwe safari mbaya na safari ya kukutesa. And that is what happened. Kwa sababu sasa unaona huyu Charles amekuja na ameleta majanga mingi. Alipoondoka, ameondoka na ameondoka na majanga mingi zaidi. Hata yule kaka anaitwa nani huyu sasa, Bravo, akawa na nguvu zaidi hata ya kutesa wale watu wametoka kwa Senior David. But I'm so thankful to God. Immediately wakati nani DCI amerudi, na nimwambia he's a spiritual man. Ndio mumeona mtu kama nani Elvis amejileta mwenyewe. Na Elvis, I thank you so much and I thank God for your life. Cause we Mungu alikutuma pale kweli kweli, mtu ambaye amemwagiliwa mafuta hawezi akapotea kamwe kabisa. And now he is back. And now ni yeye anawaonyesha kila mahali. Is that not God? DCI Frederick amekuja na amekuja na munaona mambo mazuri ambayo inaenda ikitendeka. Amempea mpaka brother yake, hajali kufutwa kazi, hajali chenye kitatendeka. Amesema wacha tutaongea ya huko mbele. Amempea mpaka bunduki. Amemwambia atampea mpaka manguo. And I thank God also for that. DCI Frederick, Mungu akubariki sana na kupea maua yako ukiwa hai. Hautakufa kabla your time. Unakupea maua yako kabla you nakupea maua yako ukiwa hai. Wanasemaga hivyo hivyo. We give him flower when he's still alive. Manake he's indeed a friend. He is indeed a friend. A friend. Na kuna kitu moja niliwaambia, I think niliwaambia miezi ya nyuma pale 5 months ago or 6 months ago, nikawaambia the name friend in Norwegian mean peace. The name Fred in Norwegian, that name mean peace. Na kuna wimbo huwa tunaimba hapa kwetu every 17 of May, kwa sababu ni siku ya uhuru hapa Norway. Wanaimbaga hiyo nyimbo friend, yani friend peacefully, peacefully country. So hiyo jina yake, hata kama sio jina yake Lir, huwa hiyo jina hata wakati alichagua kuitumia kwa nini, yani kwa social media, ni jina ambalo lilitumika yani spiritually. Maanake hilo jina linamaanisha peacefully, peacefully, Fred, that name. Na linaandikwa hivyo hivyo. Hiyo jina inaandikwa hivyo hivyo na Norwegian, na hivyo hivyo ndio inamaanisha peacefully. Na kuna wengine hapa kwetu wanaitwa Frederick. Kuna wengine wanaitwa yeah, Frederick, yeah. Wengi wanaitwa hivyo. And I am so happy for that. So nimesema hata yeye nimrudishie shukrani kwa kuwa the faithful friend, mtu ambaye amekuwa pale hivyo kwa brother yake, wanakosana, wanachapana, na watu kama wale ambao wanachapana wakati mwingi, wanapelekana mbio, hao watu ndio wanaishingi vizuri. Cause pia ukiona unaenda hata na bibi yako ama na bwana yako, mnaenda mwaka mzima bila kukosana, then hapo hakuna kitu. Lazima mchapane, lazima munini, mkwarusane, mkwarusane ndio mkue tena pamoja. Sasa hebu angalia mambo mazuri naenda ikitendeka. Tuendelee kuwaombea. They are not going to die before their time. They will go everywhere. Nini, maadui wote wafungwe macho na Mungu. Kila kitu kitakuwa salama in Jesus name. Mungu awabariki sana.